Wa vijana ukasema kwamba ajenda yako ilikuwa kujadili vijana, kujua mwelekeo ni upi, lakini tuliona kidogo mkutano ilikuwa mkutano wa Nyeri, ikasemekana ni vijana wa Mungiki kwenda kukutana. Maanake umesema kwamba wakati mwingine unashangaa kwamba tuko na ajenda ya vijana wakati wa uchaguzi, hawa vijana hawa hawa walikuwa vijana wazuri, lakini leo hiyo akienda kukutana anaitwa Mungiki, ilikuwaje?
Hiyo mkutano ya Kabiruini ilikuwa mkutano wa Wakenya ambao Wakenya wanataka kupanga biashara yao, kupanga maneno ya kahawa, kupanga maneno ya majani chai na pia makadamia.
Yeah.
Unajua makadamia iko na bei, ilikuwa na bei hapo zamani. Ilikuwa nafikisha shilingi 100 kama 20, saa hizi ni kama 20 bob. Hata kwa soko unaweza ipata. Sasa tulikuwa tunataka kujadilia haya maneno.
Yeah.
Na lazima unajua hakuna maneno inaweza kuwa, unaweza kuwa na umoja kama uko na njaa. Lazima tupange mipangilio yetu. Sisi tukiwa kama watu wa mlima, lazima watu wakutane waongee mambo zao. Sasa watu vijana wakikutana, sijui kuna ubaya gani. Hata wakutane na wazee wao. Ilikuwa ni maombi ya wazee wakutane, wabariki wa vijana wao, wakuwe na msimamo mzuri. Na hiyo itakuwa kitu nzuri hata in future.
Are you looking forward litokee hilo bado?
Nini hiyo?
Ni mtazamo ambao ama ni agenda ambayo bado unaiendeleza kwamba bado tutakutana?
Hiyo watu lazima watakutana na watazidi kukutana kama mlima, kama Kenya, kwa sababu lazima nchi iendelee kabisa.
Wewe kama Maina Njenga, keti na viongozi wa Mlima Kenya, I'm just curious, kuna siku umeketi na DP Deputy Gachagua ukakutana na hawa viongozi, ama unapanga mambo yako tu na viongozi wengine wanapanga mambo yao?
Kabisa. Mimi nakutana na viongozi hao wote. Si tumetoka sehemu zote. Awe wa Kenya Kwanza, wa Azimio, si tunakutana. Hoteli za Kenya si ni moja. Kanisa si ni moja. Tunakutana na hao watu wote.
Okay.
Siwezi sema ati tuko maadui, tunakutana kwenye harambee, mazishi.
Yeah.
Na lazima tusaidiane kwa kila jambo.
Okay. Umeonekana kupigania kidogo tu Melody, alafu tauliza. We umesema kwamba katika uchaguzi uliopita ulisimama na umeonekana sana kupush ajenda ya vijana na kuwatetea. Mmoja atauliza wewe ukisimama alafu ukose kura, kuna wakati unaona kama hawa watu wanipeni. Unajua wakati mtu asimama kwenye kura alafu asipopewa anaona yani nyinyi mmenisa, hamuoni kama mimi natosha kwa kiongozi.
Acha nikuambie. Unaona kama kiongozi huyu anaitwa Baba alipoteza wakati mmoja 1997. Hii wakati mwingine wote amekuwa akifaulu.
Yeah?
Amekuwa akifaulu.
Kweli?
Yes.
Chaguzi zote baba amekuwa akishinda.
Amekuwa akishinda. Ni maneno ya kupanga tu siasa. Hata mimi nimekuwa nikifaulu.
Yeah?
Ukiangalia hata ripoti zenye ziko mashinani, kura zote zilikuwa zinatoka. Hata ukipewa kura zaidi ya kura 50,000, unaweza kuwa ukisema hawa watu hawana upendo. Si wako na upendo. Sasa hiyo kura sijui 5,000 walipanga hapo. Hiyo ni mambo ya kompyuta ambayo ilifanyika hapo. Hakuna mtu ajui mpango vile ilikuwa inafanyika. Wakenya wako na upendo sana na sisi. Unanielewa?
Nikuelewa.
Na wale wanasema ati wanawake wanikaribii. Kwanza wanawake wananipenda sana.
Yeah?
Wananipenda sana.
Yeah.
Kati ya wale marafiki zangu ni wanawake.
Yeah?
Sasa nimebadilisha.
Yeah.
Si vijana, ni wanawake.
Sasa ni Maina Njenga wa wamama.
Ajenda imeenda kwa wanawake sasa. Na unajua wanawake wako wengi, kura zao zitakuwa nyingi.
Sasa hawa sasa. Unajua huyu Suleiman hata hawezi ishi peke yake. Lazima awe na mtu atakaa naye.
Okay.
Okay.
Lazima tuwe na upendo na watu wote. Hata wakati ninasikia ati vijana ambao ni wa kike wanaathiriwa, nasikia vibaya sana. Siku moja nilisema hii watu wanazidi kusema ati kuna watu wanaharibiwa, sijui wanatahirishwa, sijui wanafanywa nini. Nikasema nataka kujionea mimi mwenyewe na nijue ni location gani, kwa sababu sijaiona. Hii ni propaganda tu. Inaongelewa, inaongelewa, inaongelewa. Sasa Wakenya sasa wamekuwa wameendelea. Na nchi imekuwa nchi mpya. Watu wote waheshimike. Watu ambao ni wa kike wapewa kazi za kuongoza Kenya na sehemu zote, hata kwa kanisa. Mambo yote ndio tunasema sasa.
Tutapumua.
Are you looking for? Unatafuta uongozi wote ama utatafuta nafasi yote ya kisiasa?
Mimi nataka kusema sasa nafasi yenye tunapigania Ni kuunganisha Wakenya,
Mhm.
Mhm.
kuunganisha watu wa mlima, na ikifika huo wakati tutavuka daraja tukifika, si ndio?
Mm. Mm. Okay. Mm.
Okay.
Na kwa sasa hatuna mpango wowote.
Mm.
Mpango ni kuunganisha watu wa mlima, watu wa Kenya, na iwapo watu watasema wanataka kiongozi, basi tutakuwa pale
Mm. Mm.
Mm.
tukisimama na watu wa Kenya.
Mm.
Yes.
Ukiangalia Wakenya wamesema tunataka Maina Njenga awe kiongozi wetu. Wewe utataka kuwa nafasi gani?
Nafasi yoyote nitakayopewa,
Ne?
Ah, wewe kuna MCA, kuna MP, kuna senator, president.
nafasi yoyote. Unajua hata MCA ni kiongozi.
Uh-huh.
Mm.
Kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Abraham Lincoln ambaye alipigania viti vingi sana, akiangukanga, akiangukanga, na mara ya mwisho alipigania hata kiti ambacho hakutarajiwa na akashinda.
Mm. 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 Mhm.
So naweza pigania kiti chochote ambacho kiko kinasimamiwa na watu.
Mhm.
Mhm.
Maana hata mimi ni binadamu na nimesoma na niko na akili ya kutosha.
Mm. Okay.
Yes.
Umesema kwamba kuunganisha Mlima Kenya, kwamba kuna